Ndugu wanahabari, nimewaita hapa leo kwa ajili ya kuzungumzia haswa sherehe za mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kila mwaka huwa inafanyika kitaifa mwezi 11, ambayo sasa ndo tunaanzia hapa. Tumeshajua kabisa kwamba siku ya Maulid kitaifa ya kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maulidi hii kwa mwaka huu wa 2025 itasomwa usiku wa tarehe 4 siku ya Alhamis katika viwanja vya shule ya msingi ya Mazoezi Manundu Korogwe. Maulidi hayo yatasomwa kitaifa pale siku ya tarehe 4 usiku katika viwanja vya shule ya msingi ya Mazoezi iliyoko Manundu mjini Korogwe katika wilaya ya Korogwe mkoa wa Tanga. Lakini itafuatiwa na baraza la Maulid kama kawaida siku ya tarehe 5 jioni katika ukumbi maarufu wa pale mjini Korogwe unaitwa Lembeni, ambapo mgeni rasmi katika baraza la Maulidi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine wengi wa serikali, wa taasisi mbalimbali, viongozi wa dini na mashirika mbalimbali watajumuika pale katika siku hiyo ya baraza la Maulid. Lakini siku ya Maulid yenyewe ambayo ni hiyo ya tarehe 4 usiku, mgeni rasmi katika Maulid atakuwa mwenyewe Samahati Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, natoa taarifa hii rasmi sasa kwamba maulidi yetu itasomwa tarehe 4 usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa ambayo ni Alhamis katika viwanja vya shule ya msingi ya Mazoezi Korogwe Manundu, na kufuatiwa na baraza la maulidi litakalo fanywa katika ukumbi wa Lembeni mjini Korogwe katika mkoa wa Tanga siku ya tarehe 5 mwezi wa 9 2025, ambapo mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kimsingi kawaida siku hiyo ya tarehe 5 Ijumaa kwa kalenda zetu na taratibu zetu itakuwa ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo shime alaikum, kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tunawaomba Waislamu wengi iwezekanavyo wa miji tofauti Tanzania nzima wamiminike mjini Korogwe katika kusherekea mazazi ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tujumuike na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya tarehe 5 katika baraza la Maulid. Katika maulidi ile ujumbe na mawaidha nyingi zitatolewa na mashehe mbalimbali, hasa na dua maalum ya kuiombea nchi kuelekea katika uchaguzi mkuu. Kama tunavyofahamu kwamba kipindi tulichonacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, madiwani na wabunge mwishoni mwa mwezi huu, mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa hiyo maulidi hii kitaifa mwaka huu itakuwa ni maulidi special kwa sababu inaendana na matukio muhimu ya nchi ya kijamii. Kwa hiyo haipaswi Muislamu yote mwenye fursa kukosa kuhudhuria katika maulidi ile. Lakini pia itakuwa ni sehemu maalum na itakuwa ni uwanja maalum kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kulihutubia taifa na kueleza mengi kupitia uwanja huu wa Baraza la Maulid, hasa kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu ambao utafanyika mwezi Oktoba. Na kubwa zaidi katika Ujumbe maalum wa maulidi ya mwaka huu ni swala zima la amani, mshikamano na umoja baina ya Waislamu wa Tanzania kwa ujumla, hasa tukielekea katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Mada hii ni muhimu sana kwa sababu ndiyo itakayotuweka pamoja sisi wakati huu wa kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tunahitaji amani kwa sababu nchi yetu bila kuwa na amani, hata maulidi hizi tunazofanya, ibada tunazofanya nyingi zitakuwa haziwezi kutimia. Shima alaikum nyie wanahabari. Tunazindua leo hii tukio hili. Tunazindua rasmi tukio hili la kuitangaza maulidi ya kitaifa kupitia vyombo vyetu mbalimbali vya habari. Tunawaomba vyombo vyetu mbalimbali vya habari vingi tulivyonavyo vya kijamii, TV zote tulizonazo za Kiislamu na hata zisizokuwa za Kiislamu. Leo hii nimekutana na hizi chache ambazo tunazo hapa, nadhani ni wajumbe wa wengine. Tunawaomba kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tulipoanza leo mpaka siku tunamaliza maulidi, basi vyombo vyenu viwe vinatoa maelezo mbalimbali. Na kuelekea siku ya maulidi kutakuwa na karibu wiki nzima ya matukio mbalimbali ambayo yatafanyika katika maeneo mbalimbali, yakiwemo elimu ambayo inaendeshwa na Mahakama ya Kadhi Mkuu Tanzania. Elimu maalum ambayo ina kichwa cha habari kinasema rejesha maadili katika jamii. Kwa hiyo katika wiki hiyo kutakuwa na benchi maalum katika mji wa Korogwe na viunga vyake katika kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na maadili, lakini kuhusiana na kurejesha maadili katika jamii yetu. Kwa hiyo tunahitaji watu wengi wafahamu. Kwa hiyo vyombo vya habari kama nyie tunawathamini sana katika kuwaelimisha watu, kuwafikishia habari. Kwa hiyo tukitoka hapa tuwaeleze taarifa hizi vizuri, lakini tuieleze jamii kwamba tunaelekea katika kipindi hiki cha Maulidi ambacho ni msimu maalum kuelekea pia katika kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa maadili kama tunavyomwiga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwetu sisi ni kiigizo chema na tunaenda kumsherekea mazazi yake, basi tuishi maisha yale ambayo ameyaishi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo kwayo yatatupelekea sisi kuwa na maadili mema, kuwa na utamaduni mzuri wa kuheshimiana, kuwa na umoja, kuwa na amani katika nchi yetu. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tunaenda kumwadhimisha sisi atakuwa ni kigezo katika kuelekea katika uchaguzi mkuu ujao tarehe 29 mwezi wa 10. Amani kabla ya uchaguzi, amani wakati wa uchaguzi na amani baada ya uchaguzi. Tunawaomba sana hizi taarifa ziende mbali na muhakikishe kwamba mnazipeleka katika jamii mbalimbali waelewe, na tuwahimize watu wengi iwezekanavyo washiriki katika maulidi ile. Mheshimiwa Mufti ametoa wito maalum na amewaomba rasmi kwamba timu hii iwe ni timu ya hamasa ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa kipindi hiki cha siku zisizopungua 10 kuhakikisha kwamba maulidi ile inafana na inajaa watu na meseji nyingi zinazohusiana na maulidi zinawafikia watu kwa mustakabali mzima wa maendeleo ya Uislamu yetu, maendeleo ya jamii yetu na maendeleo ya nchi yetu. Kwa hayo machache ninawashukuru sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.